Mbingu zitafunuka kwa ajili yao. Leo watu mbingu zitafunuka kwa ajili yao, ili kwamba mbingu zikutambulishe. Leo sema hivi, mbingu itakutambulisha wewe ni nani. Mbingu itakutambulisha. Sauti ya Bwana itasema kwamba huyu ndiye niliyemchagua kufanya moja mbili tatu, huyu ndiye, huyu ndiye. Ni wewe hapo kwa chini, sema amen, sema amen, sema mbingu, mbingu zote leo zinifunukie, mbingu zote leo zinifunukie, ili nitambulishwe, ili nitambulishwe, ule uweza wangu utambulike leo, utambulike leo, ule uweza wangu uonekane leo, ufahamike leo, katika jina Yesu. Sema amen, amen, amen. Rakatokoshakata. Mungu alitambulisha Yesu mara mbili, sio mara moja. Akatokea tena kuja vile vile, akati amekaa sasa hapo, alitambulisha kwa public ya watu. Wakati Yesu hana hata mfuasi, hana hata wakina Petro. Baadaye Yesu alipata wafuasi wale 12 wakina Petro. Bado Mungu akamtambulisha tena kwa wafuasi wake. Leo Mungu atakutambulisha kwa watu wa nje na kwa watu wa ndani. Sema amina. Watu wa aina zote watakujua wewe ni nani. Wa nje watakujua, wa ndani watakujua. Yesu alitambulishwa mara mbili. Mara ya kwanza akatambulishwa na public ya watu wote. Mara ya pili tena akatambulishwa na watu ambao analala nao, anamka nao, wakina Petro. Maandiko yanasema kwamba mbingu zikafunuka na sauti ikasikika ikasema kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ambaye napendwa naye, msikilizeni yeye. Msisikilize mtu mwingine, sikilizeni yeye. Nini? Mbingu zikifunuka, kila kitu kinakusikiliza, kila kitu unachokifanya kinafanikiwa. Ni maombi yangu ili ufanikiwe kutimiza kusudi lako, lazima upate utambulisho. Sema amina. Yesu ndani yake kulikuwa kuna kusudi, na kusudi ambalo Yesu alipewa ni kuokoa wanadamu pamoja na dhambi zao. Hilo ndio kusudi ambalo Yesu alikuwa anaishi nalo. Wakati ana miaka 5 alikuwa anaishi nalo, lakini hakutambulika. Wakati ana miaka 10 hakutambulika. Wakati ana miaka 40 hakutambulika. Wakati ana miaka 30 na kwenyewe kuna watu bado wanaleta hawakumtambua. Utaona kitabu kile cha Mathayo, anaambiwa kwamba huyu tunamjua ni mwana wa Yusufu, huyu ni seremala, tunamjua kazi yake ni seremala. Inawezekanaje akawa Mungu? Kumbe unapotambulishwa, wale watu wa nyumbani kwako ambao walijua wewe ni muuza vitunguu na nyanyanya, wakajua wewe ni muuza mkaa, kumbe walikuwa wanajidanganya. Mkaa ilikuwa ni kazi ya mpito ya kuelekea kule kwenye hatima yako. Sema amina. Ile kazi unafanya pengine sio kazi yako. Kuna mtu ajiweka mimi ni muuza mkaa maarufu wa hapa mtaani. Wewe sio muuza mkaa. Hiyo ni hata Yesu hakuwa seremala, lakini seremala alifanya kama kazi ya mpito tu, kama kazi ya kupita tu, ili aelekee kule ambako anatakiwa kuelekea. Hata wewe shughuli ambayo leo unaifanya, pengine unaifanya kama sehemu tu ili usife njaa, lakini sio kana kwamba umefika. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani walikula mana, wakanywa maji, lakini haikuwa kana kwamba ndio wamefika. Hapana, japokuwa walikula, lakini sio kama walifika, bado walikuwa kuna mahali wanaelekea. Japokuwa na wewe unaweza kula vizuri, ukapendeza, ukavaa kama unavyotaka, lakini kwa taarifa yako bado haujafika, bado kuna mahali unaelekea. Na ili uelekee, Yesu ili aelekee, cha kwanza akatambulishwa, ndo akaanza kazi. Nami nakwambia hivi, kabla hujaanza kile ambacho Mungu amekuitia duniani, Mungu akutambulishe. Leo tunatambulishwa kwa namna mbili. Mungu atatumia watu kukutambulisha, na pia atajitumia mwenyewe ili akutambulishe mbele za watu wote, na wote Mungu akitambulisha watajua wewe ni nani, una kitu gani, umekuja kwa makusudi gani, umekuja. Naongea na mtu hapa ambaye mwenyewe amejidharau, amejichukulia poa kama Yeremia. Yeremia alijichukulia poa. Mungu anasemezana na Yeremia, anamwambia Yeremia, Yeremia, wewe ni nabii wa kimataifa. Yeremia anambia Mungu, hapana, na sifa za kukataa, sikatai tu bila sifa, sababu ninazo. Kwanza kwamba mimi ni mtoto mdogo, hiyo ya kwanza. Siishi hapo. Pia mimi siwezi kusema, siwezi kusema, siwezi kabisa, Mungu siwezi. Mungu ambia Yeremia, wewe unajitazama jinsi unavyojiona leo, lakini mimi naongea na wewe sikujui leo. Ninakujua kabla hata mama yako yuko darasa la 3 anasoma, atoka yuko form 4 mama yako anasoma. Mimi nakujua Yeremia kwamba wewe Yeremia utakuja kuwa nabii wa taifa, na tumbo hili la mama yako ndilo ambalo utatokea, na leo umetoka kwa ajili yangu mimi, kwa sababu mimi ninakujua na nilikuumba kwenye tumbo, na nilikuwa kwenye tumbo ili kwamba utokee. Naosema na wewe hapo, Mungu alikufinyanga kwa Ya kazi maalum duniani, uje kushangaa magorofa duniani, au uje kutembea tembea, uje kuzurura. Wewe sio mzururaji. Duniani una kusudi duniani, ndio maana hujakuja kufa wewe. Mungu amekuacha mpaka leo kwa sababu Mungu anaangalia kusudi lake, hakuangalii wewe tu pekee, anaangalia ile kusudi ambalo ameliweka ili kwamba liweze kutimizwa. Shatokorakataya leo utambulishwe, sema natambulishwa, natambulishwa, sema natambulishwa, natambulishwa kwa chini, sema amen. Sema amen. Andiko hili la mwisho unasoma Mathayo 17:5. Mathayo 17:5 tuna Yesu hapa anamtambulisha Yesu tena. Mungu anatambulisha Yesu kwa wanafunzi wake. Mathayo hiyo Mungu anamtambulisha Yesu kwa wanafunzi wake kwamba msikilizeni huyu mwamba. Msikilizeni. Kumbe ili ufanikiwe unahitaji utambulisho. Ndio maana ujumbe wa leo unasema utambulisho wa kimungu. Kumbe Mungu anaweza akamtambulisha mtu. Mimi naona kuna watu wanatambulishwa hapa ndani kwa jina la Yesu. Huko upako mkubwa watu kutambulishwa na Mungu hapa ndani. Uwezo wako unakwenda kuongezeka, unakwenda kufahamika kila sehemu. Sema amina. Utakwenda kufahamika. Mimi nilikuwa mchungaji, sijaanza na watu watano. Nimeanza na mtu mmoja. Tumeanza hivyo hivyo. Unaona watu wa Mungu anaanza kunitambulisha kwa kupitia watu. Na Mungu sasa akaanza kunitambulisha kwamba huyu nimemtuma. Kwa nini? Kwa matendo. Kwamba nikisema katika jina Yesu, hata nikiongoza maombi pepo inaanguka yenyewe. Hata naongoza maombi sifundishi, sihubiri, siombei mtu, naongoza tu maombi na si mara moja wala mara saba. Kwamba Mungu anajitambulisha kwamba huyu ni naye, kwamba hivi anavyofanya sio kwa uwezo wake, ni mimi nafanya. Kwamba wote ni utambulisho wa Mungu. Hata Mungu yeye atakutambulisha kwa matendo. Kuna mambo utayafanya watu wasema kwamba damu na nyama haiwezi kufanya, ila Mungu peke yake aliye ndani yake ndiye ambaye amefanya mambo haya makubwa. Huo ndio utambulisho wa kimungu ambao Mungu atakutambulisha wewe. Kuna watu wakitoka hapa wakifika nyumbani utambulisho utaanza kufanya kazi. Nasema hivi, huu mwezi kabla hajaisha kuna watu tayari watatambulika kila maeneo. Huu mwaka ni mwaka wako, na nikwambia kwamba neno la mwaka huu ni zamu, ni zamu yako, sio wakati wako ai, ila ni zamu yako. Kwa wakati wako na zamu yako ni tofauti. Yaani kwa zamu yako ni zaidi kwa wakati wako, kwamba ni zamu yako, lazima uinuke, lazima ufanikiwe, na Mungu lazima akutambulishe, kwa sababu hii ni zamu ya wewe kuinuka. Ile zamu ya kwanza walikuita wewe fundi seremala, ile zamu ya kwanza walikuita wewe ni mtu ambaye wa ovyo, ni mtu ambaye hujasoma, huna elimu, ni mtu ambaye hujitambui. Lakini zamu hii utaitwa kama vile ambavyo walikuona, ila watakuita kwa jina lingine. Yesu akambadilishia jina, wakamwita mfalme wa Wayahudi. Yesu akabadilishwa jina, jina lake kuta tena seremala, kutoka seremala mpaka kuwa mfalme. Ni hatua kubwa sana. Hata wewe utatoka hapo utakwenda mahali pakubwa kwa jina la Yesu. Amina. Hii injili leo imebeba mafanikio makubwa. Leo hata nikutamkia neno wewe libebe kama lilivyo. Unatoka nalo kama lilivyo na linakuwa zaidi. Sema amen. Mwaka huu hautapita bila kuwa na kitu ambacho kinakutambulisha. Temeke nzima itakujua, wilaya yote itakujua, mkoa utakujua, Tanzania itakujua. Kuna watu wako hapa kujulikana Tanzania nzima. Sema amina. Sema amina. Wewe ambaye unachukulia poa. Leo tunamjua Vunja Bei. Vunja Bei Tanzania nzima tunamfahamu Vunja Bei. Kwa nini tunamjua Vunja Bei? Anauza si nguo tu kama ambazo wenyewe unauza. Nguo tu, ila ametambulishwa. Mungu atafanya. Tunafanya biashara wengi wakina Bakhresa. Bakhresa na yote inafanya biashara wote. Ila unapotambulika hozi yako inatanuka. Unaenda kimipaka mikubwa zaidi. Yote ni kijumla ndio unafanya biashara. Ila wewe unauza pipi, yeye zaidi hapo, katanuka zaidi. Kwa nini? Kwa sababu yeye kuna utambulisho ambao aliupata. Mungu wewe unayemwabudu sio zaidi ya wale wengine utambulishwa. Utatambulishwa naye kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mimi usipotambulishwa na Mungu usikubali, utapiga magoti hapa nitakuombea mpaka utambulishwe kwa jina la Yesu. Sema amina. Usiache kuhudhuria ibada. Endelea kuhudhuria ibada.